Karim Mandonga na Maxwell Calvin, pambano linaendelea. Nipo na Dau Kasomba hapa, msemaji wa chama cha makocha wa kulipwa Tanzania.
Ni fight nzuri Na uzuri wake umechagizwa kutokana na hali ya hewa.
Kabisa.
Tazama namna ambavyo watu wanapenda mchezo wa ngumi, hawataki kuondoka na mvua inanyesha. Na kitu ambacho mimi nimependa, viongozi wa kubwa kabisa wa kamisheni ya ngumi za kulipwa, kwa maana kwamba katibu, makamu, mwenyekiti pia wapo hapa, lakini pia viongozi waandamizi wako hapa katika kuhakikisha kwamba wao na mashabiki wapo mpaka wapate kufahamu nani ataibuka mshindi. Lakini pia unatupata mubashara kupitia TV3, TV3 Sports. Hii ni fight ya aina yake kwa sababu ni fight ambayo imekutanisha miamba ambao watu walikuwa wanatamani kuona. Lakini kitu ambacho pia nimekipenda Kombo, tazama, hamna mtu ambaye ameteleza, wako vizuri, lakini pia vizuri, na uzuri wenyewe mashabiki hawaondoki. Watu waliokosa miamvuli wametumia viti.
Raundi ya kwanza hiyo imekamilika kati ya
Pili, watu wanatoa simu zao. Tazama mvua inanyesha, watu wanatoa simu zao, wanarekodi, hawataki kupitwa na hii kumbukumbu ya mvua kunyesha, lakini pia watu wanapigana. Lakini hebu niambie Kombo, so far kiufundi kipi ambacho umekiona?
ya kabisa kutokea kwa Maxwell Calvin hatukutarajia kama angeonyesha umaridadi mpaka hivi sasa, bado anarusha ngumi ama anatoa ngumi. Ile dhana ambayo tulikuwa nayo kwa mabaunsa hawezi kutupa mikono, hapa anatu prove wrong kwamba mabaunsa nao wanaweza. Hadi hivi sasa ameendelea kusimama na bado anamuinda Karim Mandonga.
Yes, kadri tunavyosonga hali ya hewa pia nayo inazidi kusonga, lakini pia namna ambavyo
Somba, kinachoendelea ni ufundi wa bondia kwa raundi hii ya pili. Raundi ya kwanza sana kwa sababu kila bondia alikuwa anamsoma mwenzie. Kwa sasa hivi mabondia wote wamefunguka kama unavyoona Somba, bondia wote wanacheza. Raundi ya kwanza ilikuwa tabu kwa mabondia wote wawili, lakini kwa sasa mabondia wanacheza na mechi inazidi kuanza kila muda unavyozidi kwenda wanasoma.
bwana, kitu ambacho pia nimependa, Cosmas Cheka amekuja kutupa uchambuzi yeye aweze kukaa but yes bwana, kuna mtu kapelekwa konde hapa, lakini shida ni nini? Mbona kama mikono ya Maxwell imekuwa ikitoka kwa kubahatisha sana?
Unajua hizi ni heavyweight. Heavyweight ni uzito mkubwa sana. Ngumi zake zinakuwa ni kali na ngumi zao zinakuwa zina spidi. Ile ngumi inapotoka inakuwa ina nguvu. Kinachoendelea mpaka sasa hivi kwa maana unavyoona Maxi na Karim Mandonga wote wanacheza kwa kuweza kila mtu pale anakosea na yeye aweze kumwazibu. Lakini mchezo mpaka dakika hii uko 50-50 kwa sababu kila mtu anasogea na kila mtu anacheza.
Bwana Mandonga maji kama yanazidi unga hivi. Mandonga maji yanazidi unga na India limemuokoa.
Raundi ya pili imemalizika kati ya raundi 4.
Raundi ya tatu imemalizika, raundi ya nne na ya mwisho.
Kazi kazi. Gadi juu, gadi juu. 1 2. Jab 1 2. Jab 1 2. Jab 1 2. Akiingia jab 1 2 maliza. Kwenye kamba hapo hapo. Anza wewe, anza wewe, anza wewe, anza gadi juu. Mwongo. Mwongo. Mwongo Tena, tena, tena. Tena. Jabu, jabu. Piga jabu, piga jabu hapo hapo. Hapo hapo jabu. Mpate. Hapo hapo jabu. Anakuvizia hapo hapo jabu. Hapo hapo. Hapo hapo. Gadi juu, gadi juu, gadi juu. Mwingie. Pia. Piga 1 2. Piga 1 2. Gadi juu, gadi juu.
Kati ya Karim Mandonga na Maxwell Kelvin.
Wewe bwana, leo tumeshinda bwana. Leo tumeshinda tayari. Wewe master.
Maxwell Kelvin anasujudu. Nikisema punch tunamalizia kwa heshima. Punch! Punch!
Watoto wadogo.
Kwa matokeo niliyopata kwa wasimamizi wa pambano hili, mshindi